Hakuna kitu kizuri zaidi katika maisha ya binadamu kama pale ambapo unakutana na matatizo mengi sana, unakutana na maneno ya watu wengi, lakini wewe unachagua kufocus, wewe unachagua kuishi katika maisha yako ambayo yanakupa furaha. Na hii yote tumejionea namna ambavyo Paula pamoja na mama yake wanapambana kupata furaha kabisa bila kujali maneno pamoja na vitimbwi vya kila siku ambavyo vinaendelea mtandaoni. Wiki iliyopita walikutana na janga kubwa kabisa ambalo ilisemekana kwamba Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana, lakini Paula kamwe hakukata tamaa na alizidi kuwa ni mtu mwenye furaha sana na hakuonyeshwa kabisa kutishwa na taarifa kwamba huenda Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana. Lakini ukiachana na hivyo, mama yake alionekana ni mtu ambaye anampa nguvu, anamtia moyo sana, ni mtu ambaye bado anapendwa sana na mama yake. Lakini leo hii taarifa za kusema kwamba Paula ameshindwa masomo kule Uturuki, na kikweli kabisa Paula alipopata safari ya kwenda Uturuki, Watanzania wengi wakawa wana maswali mbalimbali kwamba inakuwaje Paula ameenda Uturuki, kwa sababu mara ya kwanza tulihisi kwamba Paula masomo yamemshinda kabisa, na inakuwaje ghafla Paula ameenda Uturuki, na hatukujua hata kama ameweza kufanikiwa kumaliza form 6 vizuri kabisa kipindi kile ambacho alikuwa anasoma masomo ya sekondari. Basi ni maswali mengi sana yalikuwepo, lakini ndo hivyo Mange Kimambi akaja na taarifa hiyo ya kusema kwamba Paula hasomi tena kule Uturuki. Basi watu tukahisi kwamba huenda sasa hivi Paula atakuwa anajisikia vibaya, yupo katika hali mbaya, lakini moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram Paula anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Kuna hii video ambayo ameiposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, inaonyesha ni mtu mwenye furaha, na kwenye hii video inamuonesha anakata mauno. Itazame vizuri kabisa hii video, na si mara kwa mara Paula anaposti video za aina hii, mara nyingi sana huwa anaonesha tu sura yake na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanamponda, kuna wengine wanasema ni mfupi sana na vitu kama hivyo, lakini Paula hayo mambo huwa hayajali. Na jana ndio ameamua kutuonesha rasmi kabisa kwamba yeye sio mfupi, yeye ni mwanamke mrembo. Kutokana na hii video watu wanasema kweli Paula sasa hivi anazidi kujiamini kila siku ambavyo zinazidi kwenda, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine angetoka kabisa Instagram kutokana na maneno mbalimbali ambayo anayapokea, kutokana na vitu mbalimbali ambavyo anakutana navyo Instagram. Lakini Paula ameamua kukaza buti, Paula ameamua kusonga mbele na kuendelea kuenjoy maisha yake ya kawaida. Utatazama hii video kwa makini kabisa na utatupia comment yoyote kuhusiana na hii video ambayo inamuonyesha Paula anaenjoy maisha huko Uturuki. Na kama ni kweli ameenda kule kula bata tu, basi kweli Paula anakula bata kweli kweli, kwa sababu ukitazama hii video inamuonyesha Paula yupo katika lift na hatujajua anaelekea wapi au ndo huko kwenye Airbnb, kwa sababu Mange Kimambi amesema kwamba Paula kule ana hangout na anaishi kwenye apartment nzuri tu, lakini hasomi. Sasa watu wanajiuliza kama hasomi ni shughuli gani ambayo Paula anaifanya kutoka asubuhi hadi jioni. Ndio hivyo kujirekodi na nini, mimi na wewe hatujui, na tunasubiri kuona mambo mengine zaidi kutoka kwa Mange Kimambi ambaye alisema atatuletea kuhusiana na Paula. Basi tazame hii video na utatoa ushauri wowote kwa mwanadada Paula, unahisi ni jambo gani alifanye ili aweze kidogo kukabiliana na situation mbalimbali ambazo zinamkumba moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Asante sana, nikutakie uangalizi mwema wa hii video na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele zaidi zaidi. Usisahau kutoa ushauri kwa mwanadada Paula. Asante sana na nikutakie siku njema.